Darasa leo nawapa nafasi ili muweze kumchagua kiongozi wa darasa.
Shogangu, unajua Recho hafai kuwa kiongozi wa darasa, hata tutesa yule dada. Yaani we acha tu, tusijiroge, tutajuta kuzaliwa na yule Rafaeli mwenye upara kama barabara za juu. Yule ndo hafai kabisa, yaani tutakonda.
Mimi ndo nafaa kuwa mwakilishi wa hili darasa. Haya, tusikilizane. Kwa wale ambao wapo tayari kuwania nafasi ya uongozi wa darasa, kwa wanaume wanyoshe mikono juu. Siwezi kuacha hii nafasi.
Ona, limenyosha mkono. Mimi siwezi kumchagua yule hata kwa bunduki.
Recho, nanyosha mkono, wole wako usinichague.
Kwa nini nisikuchague bebi? We nyosha mkono ili uwe unanitetea.
Okay, kwa upande wa wanaume tunaye Rafaeli na Abdurazaki. Aya, kabla ya kuanza kupiga kura tupate pia wakike wawili.
Abdurazaki, unichague?
Na wewe unagombea. Sasa tukipata mimi na wewe, darasa sitakuwa la moto hili.
Acha liwe la moto. Mi najua nitapita tu. Bora Zakia kanyoosha, bora tumchague huyo huyo. Shoga yangu wewe, mbona hujanyoosha? Mimi na uongozi wapi na wapi shoga yangu? Shuleni kwenyewe nakuja saa 3.
Aya, kwa upande wa wanawake tunaye Zakia na Recho. Aya, sasa tunaanza kupiga kura kwa kwanza upande wa wavulana. Hapo hapo ulipo, chukua karatasi yako, andika jina la mvulana ambaye unaona anafaa kuwa kiongozi wa hili darasa.
Kula yangu kwa Zakia.
Nahitaji sasa kumchagua Zakia. Zakia, kusanya hizo karatasi niletee hapa. Haya, asante, unaweza kwenda kukaa. Utaratibu ndo huo huo, tuje upande wa wasichana ambaye ni Zakia na Recho.
Shogangu hapo usifeli Zakia. Sasa nimchague Recho, nimerogwa.
Recho nakuchagua.
Unaachaje sasa?
Haya, Rafaeli, niletee hizo karatasi mara moja. Sawa, zoezi la kupiga kura limefika mwisho. Sasa ni muda wa kuwataja viongozi au wawakilishi wa darasa.
E Mungu, naombea Rafaeli asipite. Shogangu, hata sio ya kuombea hayo. Rafaeli hawezi kupita, maana darasa zima tunamchukia.
Haya, kwa upande wa wavulana, kiongozi wa darasa atakuwa Rafaeli Kijota.
Mungu wangu, tumeisha. Na huyu mwalimu simwamini, itakuwa kuna namna amemfanyia.
Huyu boy kapita.
Yes.
Hata siamini, Abdurazaki umekosa. Potelea mbali. Haya, darasa tusikilizane. Kwa upande wa wasichana, mwakilishi wa darasa atakuwa ni Recho.
Wow. Tumekwishilia mbali. Nimepita. Hata sikubali, huyu mwalimu atakuwa hawa watu kashawaandaa tu mapema wawe viongozi wa ile darasa, kwa sababu hata kula zenyewe hajasema ni ngapi kwa ngapi.
Unajisikia mwenyewe, afu mimi hujanipigia kula, haiwezekani nikose.
Abdurazaki, kula yangu mimi ni moja, haiwezi kukufanya wewe ushinde.
Ah, wapi, yule boy hawezi akanikata kwenye hili darasa. Najua tu nilipita, ila mwalimu huyu hanipendi. Bye darasa, viongozi mnione, aanze Rafaeli alafu baadaye atafuata Recho.
Yaani nilijua Recho lazima kuna kitu anashare na huyu mwalimu, haiwezekani apite na kula zile hazijahesabiwa. Ndio hivyo mwenzangu, si yetu macho tu. Yaani na hapa kaita waende mmoja mmoja, kwa nini hajawaita waende wote kwa pamoja?
Recho, simwamini huyu mwalimu hata mara moja. Kuna kitu anakihitaji kutoka kwako. Kuwa makini.
Abdurazaki, una wivu kaka, mimi ni wako tu, hawezi akanifanya chochote huyu.
Mimi nina akili sana Recho, na najua kwa nini amenikata pale mimi nisiwe kiongozi, kwa sababu kajua mimi nitakuwa kivuruge kwenye penzi lenu. Sasa kuwa makini, kwa sababu najua kila kitu kitakachotokea mbele.
Ah, wapi hivi unaujua msimamo wangu Abdurazaki? Mimi siingiliki kirahisi kama unavyofikiria.
Recho, unahitajika ofisini. Oh Recho, karibu, kaa hapo kwenye kiti.
Asante sana mwalimu.
Okay, njoo keti, njoo kae hapa kwenye kiti tuzungumze. Recho, umekuwa kiongozi si kwa kula za wanafunzi wenzako. Mimi ndo nilikupitisha. Na pia Abdurazaki naye alipita, lakini mimi niliamua kumkata kwa sababu najua ukaribu wa wewe na Abdurazaki si mzuri, na pia nilijua una madhara mbele ya safari, na mimi nimeamua kukupa wewe uongozi ili mradi tu uwe karibu na mimi, kwa sababu mimi naweza kuyafanya mafanikio yako yaonekane.
Kwa nini umemkata Abdurazaki? Kwa nini umefanya hivyo?
Wewe ndio chaguo langu katika darasa lile, na mimi nataka uwe karibu na mimi ili nikuonyeshe mafanikio yalipo. Najua wewe ni mtu mzima, umeelewa kwa nini nimefanya hivi. Jaribu kuwa na mimi Recho. Kila kitu ambacho unakiona ni kigumu katika maisha yako kitakuwa rahisi sana. Mbona unatoa macho Recho? Hujaelewa nilichokwambia?
Hapana mwalimu, nimekuelewa, lakini mwalimu.
Basi Lecho, najua ni nini unataka kuzungumza. Najua imekuwa ghafla sana, ngoja nikupe muda ufikirie hili kwa kina.
Huyu mwalimu ananitaka.
Sawa, unaweza kwenda.
Sikiliza we James, unajua mi nina wivu, alafu unavyokuona unasimama simama na wadada, sio kwamba mi naweza kuvumilia. Mimi ninaumia, unajua.
Sikiliza Jeni, mi siwezi kutoka na chula wowote kwenye hii shule. Mimi nakupenda wewe tu peke yako.
James, mambo?
Poa, vipi Sara?
Poa, nilikuwa nakupa hai tu. Haya, huyu dada mwenye mashavu kama shina la mgomba anakupa hai wewe kama nani yake. Alafu James, usinifanye mimi mtoto mdogo, tutagombana.
Hapana, niamini Jeni. Ngoja mimi niingie klasi, tutaongea baadaye.
Okay, sawa. We dada, mchezo wa kumpa hai James mwisho leo. Sitaki mazoea na mpenzi wangu. Yaani popote pale unapomkuta usimshobokee James, hata kama mimi nipo. Nikija kukukamata siku moja, yaani nikija kukukamata una mazoea yoyote na James, ama zangu ama zako. We dada mwenye mabliji kama chura mbagaa rangi tatu, sikiliza nikwambie, mimi sina uhusiano wowote na James. Mimi nampa hai tu, yule ni classmate wangu, kwa nini simsalimie? Dada, tuheshimiane, mimi sio chura eh, sawa. Nimekwambia sitaki uwe na mahusiano yoyote na James. Sitaki urafiki wa wewe na James, siutaki. Yaani sitaki umshobokee James. Na sisi tumeelewana. Nikija kukukamata unamshobokea James na kukata hayo mashavu yako na yakatakata kama slesi za mikate. Mungu wangu, yani sijui mkosi, sijui ndo kuharibiwa siku huku. Hiki kishetani sijui kimetoka wapi, kifupi kama mkia wa mbuzi. Mimi siwezi kutoka na James wewe, na nimekwambia hivi, leo mwisho mimi hutaniona namshobokea James. Stop we cheusi kama pua ya mbwa, ishia hapo hapo. Nilitaka tu kusikia kwamba hutamshobokea tena James kamwe.
Mpendwa mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele.